Bwana anataka ufanye kitu kama umekata tamaa. Kwa jina la Yesu, kila pango lolote la adui, kila wazo lolote baya ninaling'oa katika jina la Yesu, ninaling'oa katika jina la Yesu. Kila wazo baya, kila makusudi mabaya, kila pango la kuzimu ninaling'oa katika jina la Yesu. Kuwaka moto tumbo hilo, hilo tumbo linalowaka moto kwa jina la Yesu, hilo tumbo linalowaka moto kwa jina la Yesu. Kana masekerebo, tumbo linalowaka moto, kuwaka moto tumbo, hilo tumbo halina nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuwaka moto tumbo, na komesha ndani yako, na komesha ndani yako kuwaka tumbo moto, kuwaka moto tumbo, ninakomesha vitisho vya adui vimeshindwa ndani yako kwa jina la Yesu. Kuwaka moto tumbo mwisho kwa jina la Yesu. Kuwaka moto tumbo kwa jina la Yesu. Vitisho vya aina yote vimeshindwa katika jina la Yesu. Rikabakatarabo shanda katika jina la Yesu. Tulia tu. Kwa sababu kitu cha kwanza kinachotokea kanisani, mtu akiokoka, namna ya kukulia wokovu, kumjua Yesu, sawa. Lakini kwa nini tunazungumza hivi? Kwa sababu Mungu akaniambia, Yesu akanieleza, akaniambia kwa nini mimi niliwafundisha, lakini cha kwanza nilichowaambia wasiende kuhubiri mpaka wampokee Roho Mtakatifu. Na ndio maana akaniambia mimi mwenyewe sikuhubiri mpaka nilipompokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa la sasa au la leo limepuuza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata mshirika anapookoka hachunguzwi kwamba amepokea Roho Mtakatifu. Hata kwenye madarasa yetu lazima tubadilishe mfumo. Sasa hivi kitu cha kwanza mtu akiokoka amjue Roho Mtakatifu ni nani, kazi zake ni nini, ili aombewe ajazwe. Na ndio maana mtu wagonjwa tumewaombea wengi, mara nyingi nasisitiza mtu ameombewa ili pepo zisirudi, ni lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Tusome Matendo ya Mitume, nitakuwa naruka mistari michache. Matendo 19 inasema, akawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati nchi ya juu za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Au ni watu waliookoka, wanafunzi wa Yesu yani. Mstari wa pili akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa 3 hadi wa 5. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye aliye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Taarifa kwa kanisa leo. Hii ni taarifa ya habari kutoka mbinguni. Mwambie jirani yako, taarifa ya habari kutoka mbinguni. Yaani Mungu alikuwa ananisemesha kwa habari ya kanisa la leo. Mtu anaweza akawa ameokoka, yani kata shauri, lakini hajajiliwa na Roho Mtakatifu, hajajazwa na Roho Mtakatifu halisi, na akakaa kwenye wokovu hata miaka 6, 7, 8, lakini hujawahi kuona anaomba akibubujika kwa machozi. Kwa sababu gani? Unajua kuna dhana mbalimbali nyingi. Wengine wameaminishwa kwamba kujazwa Roho Mtakatifu, ukijazwa ukinena kwa lugha ni lugha za mashetani, kwa sababu ya mafundisho walikotokea. Na wanachukua maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa ngapi na kuanzia wa ngapi? Kuanzia mstari wa sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea pale hadi 14 kuisoma hiyo yote. Wanatafsiri anasema mbona wale waliokuwa wananena pale walikuwa wanasema lugha mbalimbali za dunia hii?
Sherehekewa pale Yerusalemu, wamekusanyika watu wa mataifa mbalimbali. Sasa wale wanafunzi wamekaa kwenye chumba cha juu wanaomba, kwa sababu Yesu baada ya kupaa aliwaambia kaeni humu mpaka mviko uwezo kutoka huko. Lakini Mungu Roho Mtakatifu akaamua kushika lugha za mataifa mbalimbali ili kudhihirisha uungu wake. Na ndio maana nasema sasa, mimi naongea lugha gani? Mbona sielewi? Katika somo hili utaona. Na ndio maana sababu wengi hawajazwi Roho Mtakatifu kwa sababu wanaongea lugha wasioijua. Kwa hiyo akiona ulimi umekamatwa unaongea lugha, anafikiria ni mashetani. Kwa hiyo anakataa kile kipawa cha kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya nje ya madhihirisho, hiyo ni ishara. Tutaenda kuangalia huku nje. Na kama ni ishara, lakini sio uthibitisho kwamba umejazwa Roho. Ninarudi tena hapo. Unaweza kusema anajipinga nini? Nielewe vizuri. Hiyo ni ishara ya nje kwamba Roho ameingia, lakini uthibitisho wa Roho tutaangalia maandiko. Kunena kwa lugha ni ishara Roho ameingia, lakini ni roho gani? Muulize jirani yako, umepokea roho gani? Maana unaweza ukanena lugha ukajazwa Roho, lakini sio Roho wa Kristo. Na ndio maana watu wengine wanashangaa huko nje, wanasema mbona huyu ananena kwa lugha lakini anaendelea kuzini, anaendelea kufanya mambo ya ajabu, hajabadilika kabisa. Wengine wako kanisani wananena kwa lugha na kulia na kulia, lakini hawajabadilika. Huyo sio Roho wa Kristo mnemjua mimi, ni roho ingine. Na ndio maana nasema zijaribuni roho, zipimeni roho. Na ndio maana wewe ni kipimio cha kujipima. Huyo roho aliyeingia anayenena kwa lugha ni roho kweli? Muulize jirani yako, mwenzangu uliojazwa roho unanena kwa lugha, ni roho kweli? Mbona umemgusa? Mwambie roho kweli huyo. Leo tunajichagua. Kipimio ni wewe mwenyewe. Na ndio maana wengi kwa sababu ya maisha ya watu machafu wanaogopa kujazwa Roho, kwa sababu anasema yule amejazwa Roho, hii ni roho. Kwa hiyo anakataa Roho Mtakatifu kwa sababu anaona watu walionena kwa lugha hawajabadilika. Uchawi pale pale, ushirikina pale pale, uongo pale pale. Kwa hiyo anasema hii ni roho ingine. Unaona shetani alivyoaliweza kanisa hapa. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha ni ishara ya nje, lakini sio ishara ya nje tu, lakini sio uthibitisho kwamba huyo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaponena kwa lugha jihoji maisha yako. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Roho Mtakatifu akiingia akileta lugha, huyu mtu wa ndani atabadilika automatically tabia na mwenendo. Yaani Roho akiingia analeta tunda, analeta matokeo. Mtu anakuwa na upendo wa kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote cha kwanza. Jamani, mnanielewa? Tunda la Roho, Wagalatia 5 mstari 22 hadi 23. Uthibitisho wa mtu anayenena kwa lugha ni matokeo ya nje ya kumpenda Mungu kuliko chochote na kuwapenda maadui zake. Sasa mtu amejazwa Roho alafu anamchukia ndugu yake, huyo sio Roho wa Kristo ninamjua mimi. Mnanielewa? Na kama uko unamchukia mtu, ujue huyo sio Roho wa Mungu. Hata kama una neno unalia unagaagaa chini, sio Roho wa Mungu. Muulize jirani yako, Roho kweli yupo huko? Maana hata shetani huiga na kupanda lugha za uongo. Jamani, mnanielewa? Shetani ameliweza kanisa kwenye kipawa cha kunena kwa lugha. Amepanda lugha za uongo. Kwa hiyo ishara kamili ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu inathibitishwa na mabadiliko ya tabia ya maisha ya mtu huyo. Lazima awe na tunda la Roho kama nilivyosema, Wagalatia 5 mstari 22. Roho akiingia, cha kwanza analeta kumpenda Mungu sana.
Kuna mtu aliyewahi kanisani? Ila kwa Kaisari ukiitwa kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kwa rais utakimbia tena ukawahi mapema, lakini kwa Mungu hakuna. Sio roho wa Mungu huyo. Na ndio maana lazima tujioji, je, ni roho wa Kristo? Muulize jirani yako, je, ni roho wa Kristo tulio naye? Jamani, haya maneno nilikuwa nasemeshwa mimi mwenyewe. Mahubiri yanapokuja yanaanza na wewe mwenyewe, sawa? Unashughulikiwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima kanisa liwe makini sana na kuhakikisha watu wanajazwa Roho Mtakatifu wa kweli. Kuna hatari ya kujazwa roho chafu. Mtu ananena kwa lugha lakini habadiliki tabia. Hiyo ni roho nyingine. Biblia inasema tuzijaribu roho, tuzipime. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo leo utajipima. Ipime hiyo roho. Ipime hiyo roho, sio nanena tu, hata kama utajazwa, ipime hii ni roho wa Mungu kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza sema, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni. Sasa hiyo Biblia ya Kiswahili imesema zijaribuni kama ni majaribu, lakini Biblia ya Kiingereza inatafsiri kwamba itest him, uipime hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hiyo roho yoyote unaipokea inayokusemesha lazima uipime, kwa sababu kumemwagwa roho na shetani nyingi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu ni chujio la kuchuja uchafu. Andika hiyo. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kipindi, kwa sababu ndio chujio la kuchuja uchafu. Kwa nini watu wanadanganywa? Wanaijua Biblia lakini kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho hayupo ndani, anashindwa kuchuja mafundisho, anashindwa kuchuja ukweli. Akiingia huyo, hutazolewa na imani potofu, hutaaminishwa kwa habari kwamba mchanga utakuletea pesa, mafuta yatakuletea pesa. Utachuja neno, maana neno nalo, lakini Roho Mtakatifu atakwambia hiki sicho. Watu wanalishwa michanga na maji ya maiti ni kwa sababu hawana chujio la kuchuja. Sasa Roho Mtakatifu akiingia anakupa kuchuja, na hata hapa ninapohubiri anakuambia hili ni la kwangu, hili ameongezea Joji mwenye, la Joji unaliweka pembeni, la Mungu unalichukua. Ndio kanuni. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa sababu ndio chujio. Utachuja uchafu wote na uongo wa shetani. Ndio maana atahakikisha watu wale. Kwa hiyo ndio maana shetani sasa anahakikisha watu hawajazwi Roho Mtakatifu. Na ndio kipindi ambacho ni cha hatari sana. Kwa nini kanisa la kwanza lilihakikisha mtu akiokoka tu anajazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kuna sababu hizi hapa tumeziweka baadhi tu chache. Sababu ya kwanza, ili wapate watu genuine, yani halisi, watu halisi. Mnanielewa? Mnanielewa? Sio fake. Maana kuna Wakristo sasa hivi wengi fake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta kitu genuine, kizuri, halisi. Akiingia tu anamtengeneza mtu. Jamani, mnanielewa? Kwa sasa hivi tuna watu fake wengi. Anaweza akawa anahubiri hapa lakini ni fake. Sasa ukiwa na Roho anakuthibitishia huyu hapa George halisi. Jamani, mnanielewa? Sio kuita Bwana Yesu na kutenda miracles, wonders, ni kwamba ni ishara kwamba ni Mungu. Jamani, mnanielewa? Miujiza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kanisa la kwanza lilikuwa linahakikisha kwamba wanajazwa Roho Mtakatifu ili wapate watu halisi, sio bandia. Kwa hiyo watu walipookoka, mitume walituma watu kwenda kuwaombea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 8, nitamalizia tu vizuri kwa muda wangu, dakika hizi chache tu. 8 mstari wa 14, tutaendelea wiki ijayo kama Mungu atatupa neema. Sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17 anasema, na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini? Kwa sababu kanisa halikwenda na mafundisho. Waliposikia wamemkubali Yesu, kitu cha kwanza wakasema hapa, ili tuwe na watu Ili wapate krimu, wapate watu halisi. Na hili ndio limekosekana kanisani. Mtu akiokoka njoo usali tu, miaka wa kwanza, wa pili, achunguze amejaa Roho, achunguze amebatizwa katika Roho Mtakatifu. Ndio maana tunapata shida sana. Mimi Mungu akaniambia jua usitabike na watu. Shida roho. Shida roho. Wewe unakumbuka wakati ulipoanza kanisa, naambia, watu walipokuwa wanakuja kwenye mkesha, wanakesha masaa 5, wanakesha masaa kuanzia tukiingia saa 4 mpaka saa 12 asubuhi, mtu anagaagaa, wala umwambie nini, hakuna chapambio wala nini, watu wananena kwa lugha, wanaomba. Leo kiko wapi? Leo kiko wapi? Muulize jirani yako, mwenzangu, leo kiko wapi? Tunaomba. Siku hizi tunaweka vichocheo, pambio nyingi, kusifu kwingi, kuabudu kwingi, kuomba kidogo. Na sasa hivi tumeingia tulivyo, kanisa lilivyofilisika kiroho, limeweka mpaka chai, sausage, chapati.
Amen. Yes.
Yaani tumekwisha. Yaani kufika mahali ili watu waje kanisani weke sausage, chapati, pilau. Hilo sio kanisa la Yesu nalolijua. Yaani watu unawaita eti kwa ajili ya chapati na chakula. Wale waliokoka zamani tulikuwa hivi mzee Mwakama kweli? Tulikuwa tunakula chapati, maziwa. Na watu wanawekewa chapati maziwa lakini hawali. Roho hayupo.
Amen.
Hii ni kufilisika kiroho. Lazima tukubali kwamba tumepoa. Sasa mimi ndio nauliza jamani, huyu yule roho wa kweli tumempotezea wapi? Tatizo la kanisa la siku za mwisho halitaki kuweka mkazo watu kujazwa Roho Mtakatifu. Na waamini wengi hawataki kujazwa Roho Mtakatifu, hivyo wanatimiza unabii. Tatizo la kanisa, naposema kanisa ni waamini wenyewe, ni mimi na wewe. Watu hawamtaki Roho Mtakatifu, na hii wanatimiza unabii. Katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 5, Paulo anamuonya Timotheo mwanawe wa kiroho, anamwambia Timotheo mwanangu, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Akaorodhesha pale watu wakaidi, wasaliti, wasiowapenda wa kwao. Leo unaweza ukashangaa Wakristo kwa Wakristo mnachukiana. Mkristo na Mkristo husemi naye, yuko kanisani kweli, mbingu gani? Muulize jirani, hivi mbingu gani mtu utaenda mtu unamchukia mwenzako? Huu Mungu inawezekana wako watu hawasalimiani. Hata kupeana mkono analambishana tu. Hebu njoo mbele. Niwahi kuona watu siku moja, simama hapa. Sasa katika kusalimiana, sogea mbele, unapokuja mbele. Ayo katika kumpa mkono sio kumshika hivi. Anamfanyia. Anamlambisha mkono. Yaani na maana ana kitu moyoni. Sio kushikana mkono. Mpendwa, Bwana asifiwe. Habari za nyumbani. Lakini kusalimiana kwa sababu ameona mbele tu. Haleluya. Nenda. Ujue kuna kisasi hapa. Walikozana sijui kwenye WWK au kwenye CS au huko wanadaiana madeni. Sasa hao wako kanisani. Sasa mimi nauliza ni mbingu gani utaenda? Nasikia kubeba mzigo. Kuna watu hawasemi hapa. Naomba hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Sema na ndugu yako, sameheana. Mimi nakueleza kile kitu ambacho nasikia. Kuna watu hawasemi kabisa. Alafu kilichopo siku hizi ni kuua vipawa vya kiroho. Watu waliokoka karibuni, akiona mtu amejazwa Roho Mtakatifu, watu wa zamani wanaua. Acheni kuua watu. Ona niona mimi nakanyagia mtu hapa hata kama amejazwa Roho, mimi sikanyagii mtu bwana. Kama mtu amejazwa Roho, mwacha naomba, anasikia wewe umeshapoteza, mtafute na wewe Mungu.
Yes.
Acheni wivu wa kishetani wa kuchukia watu waliokoka wanajazwa Roho, alafu mnasema sio Mungu. Hey, karabosekere. Shaka mana maseke. Na nasikia hii Roho Mtakatifu ananiambia, nisikilize. Kuna watu wakiona wanatumiwa na Mungu, wana karama ya neno la Rabasakanama shanda marabosaika na maketerebo shika manamasoko rabasaika makanda makaterekama shendererebokoto kanamasaka kanamosaikanama ukarabasaka rikapakatekerebo bonamasakanama yekapakatakarabosakarabakoto shanana makata. Kuna watu wameuawa vipawa vyao. Kuna watu wameuawa vipawa vyao kwa maneno ya watu. Usiogope. Usiogope. Watu wamekusema maneno mengi, unajifanya kiroho. Usiogope, sio aliyekuokoa. Wamekusema na kiroho, na roho nyingine utasema. Hata Yesu alisema kwamba una Beelzebuli. Achana na maneno ya wanadamu. Unavunjika moyo tu kwa sababu ya watu wanakusema una pepo, una nini. Mwache Roho Mtakatifu. Watu wameuawa vipawa vyao, wameuawa huduma zao. Ni wivu wa shetani. Shetani anaona wivu ukiwa na macho na masikio, anaona wivu. Na hao ni wauaji, na Mungu anasema mwisho wao umekaribia, watakuwa peupe. Mwisho wao umekaribia. Ni wakati ambao Roho Mtakatifu anaenda kufanya mambo makubwa. Mungu anasema mwisho wao umekaribia. Usivunjike moyo, ukashushwa moyo na watu walioharibika nafsi zao na mioyo yao. Songa mbele. Kana masaka na masekerebo. Shaka paka rabo sekerebo. Achana na watu waliofilisika kiroho. Achana na watu waliokufa kiroho. Watu ambao wanatafuta nafsi za watu waliojaa Roho Mtakatifu na kuzibwa. Huu ni wakati wa Roho Mtakatifu, ni wakati wa Mungu. Achana na watu hao. Achana na watu hao. Yesu anataka kukutumia wewe. Yuko tayari kupanda vipawa. Tunataka karama za unabii, karama za neno la maarifa, karama za miujiza zitumike kwako. Mwingine ukiponya, unajiita nani? Unataka uitwe mchungaji, unataka kuitwa mzee wa kanisa, unataka cheo kanisani. Achana na watu waliofilisika kiroho. Wako makanisani hao. Watu wameua vipawa vya watu. Anasema katika Timotheo wa pili, ninapomalizia muda utoshi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 7, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Kwa nini Paulo anasema hivi? Kuna watu kanisani wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu, na mara nyingi wanapinga vipawa, hawataki vipawa vya neno la maarifa. Ukisema Bwana amesema, Bwana ameniambia, anasema huyu bwana ndoto, huyu bwana maono. Tumeitwa hayo majina mengi na tunaitwa. Unajua matokeo ya kukataa Roho Mtakatifu? Matokeo yake, nielezee matokeo tu, nitamalizia siku nyingine. Tumezaa baadhi ya Wakristo fake, wapagani, wahuni. Na hii inasababisha kuzaa mitume wa fake, manabii fake, walimu fake, wachungaji fake, maaskofu fake, kwa sababu msingi ni kwenye Ukristo. Sasa tutapata wachungaji gani wazuri kama watu wanakataa Roho Mtakatifu? Watu wataenda Bible college, atasoma, atachukua Sasa nilipokuja kwenu sikuja kuhubiri habari ya Kristo kwa akili za maneno ili kushawishi akili za watu. Unaweza ukahubiri ukashawishi akili za watu, lakini sio katika roho. Sasa watu kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu ni wahuni tu. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu yuko kanisani ameokoka anatongoza humo humo. Muhuni tu huyu. Wangapi leo tumeshuhudia wahuni tu. Wengine wanajiita mapasta, maaposto, maprofeti, lakini wahuni tu wanatongoza shida wao. Tuna shuhuda za watu wa namna hiyo. Kwa nini? Sababu watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Lazima kanisa lirudi katika viwango. Yesu ananiambia, anasema hivi, mimi ninarudi, nirudishe kanisa kwenye viwango. Sema haya, mimi ninarudi. Walio tayari watakubali, watakaokataa nitawaacha. Nimalizie, niishie hapa leo. Hasara kubwa itakayowapata watu wasiojazwa Roho Mtakatifu. Wewe kama humtaki basi, jamani, swala la kiroho ni la mtu binafsi. Swala sio kujazwa Roho, nilivyosema, sio kunena kwa lugha tu. Usiishie watu wanaishia kunena kwa lugha. Rika paka raba. No, maisha yako yana reflect nini kwenye kanisa na kwenye jamii? Muonekano wako pale ofisini, kanisani kwako unaonekanaje? Unaonekanaje kwa watu? Lazima muonekano ubadilike. Mimi nilipookoka nilishawaambia mara nyingi, nilikuwa navalia suruali huku, mashati makubwa, lakini Roho Mtakatifu alipoingia, ustaarabu hata wa kuvaa anakufundisha chomekea. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuvaa makoti. Roho Mtakatifu ni mzuri sana, anafundisha hata kutamka, hata kusema. Lakini leo vijana suruali hapa mlegezo, huyo anasema amejaa Roho, na mpaka tunaingia mpaka na wachungaji wanavaa vyovyote tu. Hapana, tuheshimu maadili ya madhabahu. Ndio maana Walawi na makuhani walikuwa na mavazi yao rasmi. Soma Agano la Kale. Leo tumefika mahali tunahalalisha hata mavazi. Mavazi jamani, tamaduni zetu sisi Tanzania ni mavazi ya heshima. Tusiige tamaduni za watu. Nitakuja kufundisha hili somo ili mnielewe vizuri. Shida tunaingiza tamaduni kwenye kanisa, tunaliacha neno la Mungu. Na hii ni kwa sababu tunamkataa Roho Mtakatifu. Tamaduni zetu sisi Tanzania zikoje? Kwa nini tuige tamaduni zao? Haya, nirudi kwenye majaribu haya ya kasa kina mama. Hivi mimi nawauliza maswali. Leo mnaniangalia kwa jicho baya. Mnipende tu, mimi niko madhabahuni, Mungu ananiambia nini? Hivi wewe ulipozaliwa, ulizaliwa zaliwaje? Ulimkuta mama yako yukoje? Na baba yako yukoje? Wanaishije? Haya mabadiliko yametoka wapi? Swali. Si mnaweka nywele za bandia? Wekeni tu. Na kope sasa hivi mmeweka makucha hivi. Najua mnazo. Hata kama mvai hapa lakini majumbani huko zimejaa. Nisikilizeni. Mimi nimefanya huduma hii mwaka 34. Kuna mwaka 92 nilikuwa namfuatilia binti mmoja, niwape ushuhuda unimalizie. Sijajua yule binti kama yuko au vipi. Alikuwa ameokoka karudi nyuma, nikawa namfuatilia. Nimemfuatilia, sijui kama niliwahi kusema, nimemfuatilia, nikawa namfuatilia yule dada, alikuwa ni mwimbaji. Yaani akiimba mapepo yanatoka, akaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Nikawa naumia. Mimi nilikuwa mwinjilisti tu lakini sio mchungaji hapa hapa Mtwara. Nikasema kwa nini huyu binti watu wamemwacha? Nikasema lazima arudi. Nikawa nafunga na kuomba kwa ajili ya yule binti arudi kanisani. Sasa nilipokuwa namfuatilia akarudi kanisani. Unajua kilichotokea? Usiku nikaota ndoto. Nilipoota ndoto nikamkuta, nikawa natembea nikakuta kuna saluni moja hapa hapa Mtwara, zamani ilikuwepo. Nikamkuta yule binti yuko kwenye saluni Wa kipepo wanaowalinda watu. Unanielewa? Kuna polisi kabisa na wanajeshi wapo na bunduki zao wa kipepo. Amesimama. Sasa nilipofika pale wakanizuia na virungu vyao. Wakaniuliza mmoja, umefuata nini hapa? Nikamwambia nimemfuata, kuna binti anaitwa Mwelekevu, alikuwa anaitwa Mwelekevu. Yeye alikuwa ni mtu wa Singida. Nimemfuata Mwelekevu. Akasema Mwelekevu ana kazi huku ndani, huwezi ukapita. Nikamwambia hapana, namhitaji, anaitakiwa kanisani. Basi baadaye akaniruhusu. Nilipofika ndani nikamkuta amekaa kwenye meza, haya mawigi ndo anayachambua. Anayachambua. Alafu kuna dada mmoja wa Kiarabu amemsimamia, anambia fanya kazi, sitaki mchezo. Anayachambua haya mawigi. Jamani, hii ni maono eh? Mnanielewa eh? Nilipokuwa niko kwenye maombi, anayachambua. Nikamwambia huyu anatakiwa aje kanisani. Kwa nini umempa kazi? Anasema hii ndio kazi yake nimempa. Hii ndio kazi niliyomuitia afanye ya kuchambua haya. Nikamwambia hapana, huyu anatakiwa akamwabudu Mungu. Sasa baadaye nikaona yule dada ameingia kwenye chumba kingine, nikamchomoa yule dada, nikatoka naye, nikamwambia acha hiyo shughuli ya mawigi. Nikachomoka naye. Nimechomoka naye, nimetoka nje. Wale polisi wakaanza kuniandama, kumbe ana jeshi. Yule dada ana jeshi, wakaanza kunifukuza. Ninakimbia yule dada na kwenye milima, kwenye maporomoko, kwenye milima, kwenye maporomoko, mpaka nikamtoa eneo lile. Sasa nilipomtoa ndio nikazinduka, nikawa nimechoka sana. Akaniambia, George, kazi uliyoifanya ni hiyo kubwa. Unaona, hiyo ndio kazi waliopewa mabinti wengi kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, haya ni mafunuo, ni mambo ya kiroho. Usiponielewa nisikilize. Nisikilizeni. Mimi nazungumza kulitengeneza kanisa. Mwenye kupona atapona. Anaambia watu wengi ndio akaanza kunipa ripoti. Hiyo shughuli ni mtandao wa shetani ili kuwaweka wanawake wawe busy. Watashughulika sana. Ndio ananiambia siku za mwisho watashughulika sana na urembo. Saluni zitakuwa nyingi. Kwa hiyo wao pesa nyingi watapotezea huko kwenye mawigi, kwenye manywele hayo na mapambo. Hiyo mwaka 92. Mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Ambia huu ni mtandao wa shetani kukamata fikra za watu hawa, hasa kina mama watashinda kwenye masaluni baada ya kanisani. Pesa nyingi itaenda huko. Wewe fikiria nywele saizi inauzwa mpaka milioni 5 za milioni 5, milioni 5. Au sasa fuatilia India huko. Zile zinatolewa sadaka kwa miungu. Fanyeni uchunguzi Google basi kwenye misimu hizo msikae nazo. Zile ni sadaka za miungu ya Wahindi. Kwa hiyo unapolichukua umelichukua li roho lile linakuvaa. Ndio maana unakuta matatizo hayatoki. Ni mtandao wa Lucifer. Sasa sisi tuliona mwaka 92 haya, wakati nimeanza huduma mimi. Na ndio maana jaribu la wanawake sasa hivi ni mapambo sana.
Jamani, mnanielewa? Sasa tatizo la kumkataa Roho Mtakatifu ndio tunaingiza vitu vya kipagani. Wewe umeumbwa vizuri, unataka kujibadili ngozi, uwe nani? Leo mmenyamaza, lazima mtanyamaza. Hii injili hii ni ya Yesu. Watu wanakosana, mimi nimeonyeshwa watu wanakosana, akina mama mpaka wanakosana kwenye nyumba zao kwa sababu hajapewa hela ya saluni. Alafu kibaya sasa hivi saluni zilizoandaliwa ni hizi. Kuna saluni full package massage. Mnazijua hizo? Ziko za wanaume, ziko za wanawake. Nisikilizeni, mimi nafanya utafiti. Mimi ni mtafiti. Saluni za wanaume sasa hivi zimeingiliwa na makahaba. Tena hao makahaba ni maajenti wa shetani. Nyinyi mnaenda kunyoa na mimi nanyoa huko, lakini nilikataa kichwa hiki cha mnadhiri wa Mungu akishikwi na mwanamke. Kinashikwa na mke wangu tu kuoshwa hiki. Sasa wewe unaenda huko nanyoa, sasa kuna chumba cha ndani nikaoshe, ndio unakutana na binti amevaa anavyojua yeye mwenyewe. Akifika kwa anaanza kukusugua kuku scrub. Pia pia pia. Sasa wale wanapaka dawa mikononi. Wanapokuscrub wanaingiza roho. Matokeo unaanza kumtamani, wengi wameshakufa huko. Mpaka na wachungaji, maaposto wamekufa huko, wameshazini. Kuna half massage na wanakuscrub nje pale, lakini full massage inaanzia 100,000 huko chumba cha ndani. Kuna vitanda huko. Na napozungumza hapa wanajua. Sasa sio tu wanawake, sio wanaume tu, mpaka na wanawake. Uone mpa mwanaume kukusugua kucha kweli, wewe anakushika shika vidole. Si mnasuguliwa?
Mikono.
Eh?
Mikono.
Na mikono, anakushika mikono. Ni nini kinachotokea? Sumaku na chuma ni nini?
Lazima vinasema.
Si mnasuguliwa kucha? Eh?
Yes.
Ukipona utapona mwenyewe. Si mnatengeneza kucha, mnataka ustaarabu, kupendeza. Pendezeni basi. Sasa hao wengine ni maajenti wa shetani, waabudu shetani. Wamewaangusha watoto wa Mungu wengi, ndoa nyingi wamevunja. Mabinti wamepandikizwa maroho ya uzinzi kwa sababu anapokusugua, anakusugua. Mimi nilipoenda Kenya, yule mwenyeji wangu alinipeleka kipindi cha kwanza. Nilipopeleka nikaenda mahali fulani kunyoa. Nakumbushwa. Jamani, lazima niseme kwa sababu ya kuliponya kanisa, kwa sababu Yesu anakuja kuchukua kanisa. Mnanielewa eh? Nikaingia akaniambia nyoa hapa, nikanyoa. Baadaye akaja binti, nikaona ananizungushia. Mara ya kwanza kabisa zamani. Aliponizungushia nikaona anaanza kuniminyaminya kichwa. Mara hii koti shati akalikunjua hapa, akafungua kifungo. Sasa mimi nimenyamaza kimya. Zamani sana sikuwa akakunja, wanakunjaga kwa ndani. Alafu nikaona anaanza kusugua sugua, alafu ananipiga pa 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 pa, sijui anapiga piga nini huku. Si mnaelewa? Wanapigaga kwenye shingo, mara huku, mara huku. Nikasema nikamwambia no, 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 no. Nikamwambia hapana. Sasa vipi ananishangaa? Nikamwambia hapana. Mwisho nikaweka shati yangu, nisikie sauti, achana hiyo. Huyo ni kuamshwa roho la uzinzi. Ananiambia huyu ni mgeni, anamuuliza huyu ni mgeni, ananiambia yeye mgeni Tanzania, TZ. TZ hawa bwana, TZ. Mimi nikatoka Mozambiki hapo pengine tena. South Africa, nimezunguka, ninaelewa. Sasa huu ni mtandao wa shetani. Tusipojaa roho, watu ndoa zitavunjika sana. Tuache kuingiza